Cheers, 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 cheers.
Hey, to good life ya majuu.
Woo! Kabisa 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 kabisa.
Cheers. Alafu niulize, kwani pilot anakuja saa ngapi?
Mnajua guys, pilot akishaingia kwa ndege ina announceiwa. So kama hawaja announce, probably tuko kwa hewa na hatujui.
Na kwani tuna take how long?
Madam alisema 16 hours.
16 hours?
Kwani mbali aje?
Eish. Kwani mtu akienda Australia na travel na how many hours? More than that.
Kwani tuna travel peke yetu?
Ai, tuko VVIP, unaona?
Okay.
All this place to ourselves. Wengine labda wako hizo mandege zingine, hii ni yetu peke yetu.
Lakini baada ya kuja-announcewa tunatoka, so kumaanisha baada hatujatoka.
Bado guys, tu relax tu. Ikitoka tu hivi tutajua.
Kwani kwa ndege huwa tunapewa breakfast, lunch, supper na kila kitu?
Eh, kila kitu iko sote, tunapewa breakfast, lunch mpaka supper. Kwani si ulilipia air ticket?
Na kulala.
Kulala tutalala tu hapa, tuta lean back tu, alafu tutapewa vitu zingine za shingo.
Can't wait.
Sawa.
Kazi poa. Thank you.
Nitakujia saa ngapi?
Utaambiwa.
Ya, imekuwa mzuri.
Hebu kwanza mimi nisipii wine yangu.
Ah, nyangu imefika.
Eh, ndo maisha sasa guys. Hii ndo maisha.
Majuu, here we come.
Here we come.
Kwanza acha ni check messages zangu. Unajua watu watakuwa wamenitext juu ya my pictures.
Nisha post hiyo tukiwa hapo kwa stairs tukiingia.
Nimepost kitambo.
Nilishtua.
Excuse me, ladies.
Hi.
Mko sawa?
Yes.
Kuna kitu kingine mngetaka?
Labda niletee maji. I'm very thirsty.
Okay, sawa, nitakuletea maji. And here's your bill.
What?
Wait. Si sisi tulikuwa tunafaa kulipa.
Na nani?
Agent wetu ndo alilipia kila kitu.
Which agent?
Bill tumelipia air ticket imebeba meals zote. Kumaanisha hakuna food tunafaa kulipia.
Ai, hapana.
Okay, ngoja. Ngoja. Ni nini what is going on here? Ni nini endelea hapa? Tuko na tiketi yetu hapa, kila kitu, tunataka kuondoka. Why are you saying we should pay for the bill? Na kwanza hiyo bill ni ya pesa ngapi?
Hey, what? Imagine almost 20,000.
Ah, ah, nini inaendelea hapa? What are you trying to do?
You are the ones who ordered the food and the meals.
Uh-huh.
So this is your bill.
You want to con us?
Yes.
Wase, hao ndio wale conmen wamekuja wanakoningi watu kwa ndege. Ni hawa.
You.
I want to see the manager.
Right now.
Haya, nawaleta manager saa hii tu.
No.
Mwite, mwite.
Guys, lazima tukue strong on this. Hawa ni wale wanakoningi watu kwa ndege.
Eh.
No, you have to be careful.
Yes, hatuwezi lipia bill mara mbili.
Eh. Eh.
Ai, hapana.
Eh, hapana.
Hey.
Aje Pendo?
Poa Hamdan, dakika moja.
Eh.
Uko poa?
Niko fiti, vipi wewe?
Poa, wewe ulienda wapi?
Si nimekuwa tu mashughuli shughuli tu kidogo kidogo.
Eh, afande huko amekutafuta.
Afande alikuwa ananiulizia.
Eh, bado sijajua vizuri.
Alikuwa anatakaje? Eh.
Wewe mwenyewe umeshinda wapi leo?
Si mwanzo nilikuwa tu mashughuli shughuli tu hapo nje kidogo kidogo. Eh?
Leta funguo zangu. Wewe kichwa chako ni kizuri. Hizo zingine za gari gani?
Za gari ingine.
Sio za Land Rover.
Ai, hapana afande.
Wewe kichwa chako ni kizuri. Ulikuwa unaenda na funguo zangu za nini?
Afande, nilikuwa nimetoka tu.
Hii ngali ni yako.
No sir.
Wewe unajua hii ngali ni private car.
Yes sir.
Unajua hii ngali ni yangu. Tulinunua na wewe. Na unachukua funguo zangu unaenda na funguo zangu na unajua ngali natumia. Ulikuwa unamaanisha nini?
Afande, nikusahau.
Eh? Kusahau nini? Na unajua vizuri hii ngali ndio natumia. Wewe unafikiri naenda kazi na nini? Sasa nimetoka kazi nimetumia nini? Natembea mguu na niko na ngali. Kwani nani alikwambia ngali yangu mimi na wewe tunashare?
Afande, ilikuwa tu ni emergency.
Haraka uende na funguo zangu. Emergency ya nini?
Ilikuwa utumishi afande.
Utumishi wewe ndio unajipangia kazi. So, ulikuwa umeenda kufanya nini?
Ni madam alikuwa ameniambia nimfanyie rent yake.
Patia kazi fanyia. Alafu unaenda na funguo za ngali yangu. My friend, let me tell you. Watch your brain carefully.
Nishakwambia ni illegal. Na ni Tulipe pesa yetu.
Exactly. Manager.
Nimesema nikuja na manager.
Yes.
Huyu ndio manager.
Guys, hawa ndio mapilot. Tuko set. Tuko set. Fly out.
Hi ladies.
Hi.
Mimi si pilot. Neither huyu mwenzangu. Sergeant Lavender kutoka Kona Mbaya Police Station, huyu ni mwenzangu Constable Avedi. Tumeitwa kwa sababu tumesikia kuna shida hapa, so we wanted to find out why aren't you paying your bill?
Madam, kuna ka misunderstanding.
What kind of misunderstanding is there?
Hii bili yote ilikuwa sorted.
By?
Madam wetu.
Madam Yubi?
Madam, tulikuwa tumelipia documents zetu, air ticket yetu imeentail meals zote, kumaanisha hatufai kuongezea pesa ingine.
Nani amekula?
Sisi. Ni sisi tu.
So who is supposed to pay the bill or clear the bill?
Madam wetu.
Yuko wapi?
Which madam?
Documents
I believe you're empowered. Nowadays si zile siku tunatarajia mtu atulipie bill. Pay your bills amicably. Na mwende.
Hapa mlikuwa mkule ndio mwende airport.
Hapana, tuko kwa ndege already.
Hapa kuna misunderstanding. Hawa wanajua wako in an aeroplane. Hapa ni restaurant.
As beautiful as you are. Mnajiambia hapa ni ndani ya ndege?
Si ndio?
Now, what is happening? Eh? Hii ni restaurant ambayo iko ndani ya muumbo wa ndege.
Yes.
Kitambo hii ilikuwa ndege ambayo ilikuwa ina fly. Right now, this is Kona Mbaya Gardens. Hii ni place ya watu kukam, kujibamba. This is a restaurant. I believe hata mmeona tu amusement park iko hapa ndani. Hamjaiona runway ya ndege?
Na hii urembo yote.
Kwani hapa nje si tumeona na ndege hadi tukipanda hapo nje.
So mlikuwa mnaenda nchi gani?
So madam, mimi ndo their representative and along with me for our travel niko na our documents hapa, our yellow fever certificate, our passports mpaka air ticket. Ndo hizi hapa, you can angalia tu.
Hii hata ina stamp. Kuna visa hapa.
So hebu nionyeshe.
Yeah.
Kwa hii document vile iko hivi pamoja, gani ndio air ticket?
Oh, air ticket. Aha. This is it.
We?
Beauty with no brains. Unajua kusoma?
Madam, imeandikwa flight 034.
Hii imeandikwa invoice.
Pana madam, ona 034 flight 034.
Yes. Yeah. That means we are flying out.
Sawa, fanyeni hivi. Hizi document mlitoa wapi?
Tulipewa na madam wetu.
Our agent.
Madam, msichana, unaaibisha urembo.
You talk about someone who doesn't exist. Huyu madam ni nani?
Agent wetu.
Na ndo alituleta hadi hapa.
Anaitwa nani?
Agent wetu.
You cannot travel na documents ambayo haina hata visa, hakuna stamp hapa. Where are you going?
Tunaenda majuu.
Do you know these documents are fake?
What?
And that is a crime bigger than kutolipa bill.
Ngoja, ngoja nicall huyo agent. Saizi tu.
Hatutangoja because me I'm dealing with kile naona hapa.
Please, hebu mcall kwanza.
Clear bill, tumalizane. Mimi nataka kuchange shift.
Wacha mcall kwanza.
Wacha mcall.
Wasi, number not in service.
What?
Haya, amkeni, nyinyi wakora.
Mko na makosa mbili. Makosa ya kwanza, being possession of fake document.
Bill.
No.
Makosa ya pili ni kukataa kulipa bill after kukula kwa restaurant ya wenyewe.
We, tumalizane mlipe bill, I need to clear my shift.
Still taking you in for questioning. Simameni.
Sasa Liz, yaani unajua mimi ukinipigia simu nasikianga tu yani nimeingiza siku. Wewe manejaji yani na job yako.
Ah, acha kunifurahisha.
Lakini wewe umanejaji na hii kazi yako naonanga tu venye umeweza, venye unakuanga tu na do, unakaa tu pesa yani. Nitawahi fika hapo.
My dear, hata mimi nilianza mahali. Lakini kile nilirealize hii Nairobi hakuna kuwork hard, ni kuwork smart na connections.
Ngoja. What do you mean ukisema kuwork smart?
We fanya job,